Pole na matokeo ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Unaona tatizo liko wapi mpaka Yanga mnashindwa kuingia katika hatua ya robo fainali?
Mbinu yao waliokuja nayo wamefanikiwa.
Waarabu hao.
Waarabu wamefanikiwa na mbinu yao.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Leo inaitwa umeoga lakini mjini hauendi.
Ndio.
Ndio kilichotokea kwa sisi wana mashabiki wa Yanga Afrika.
Yeah.
Tumeoga lakini mjini hatuendi.
Kini robo fainali. Okay.
Tumeishia kuoga.
Hii toka mechi ya za mwanzo kabisa ulikuwa mnaona kabisa kwamba Yanga mtofika kokote?
Mahesabu yalikuwa yanatubeba kulingana na uwanja wetu wa nyumbani kwa Mkapa nchini Tanzania.
Ndio. Ndio. Yeah.
Young Africa ni mwananchi, Young Africa ndo mwenye uwanja wake. Mahesabu yalikuwa yanatubeba, lakini mwisho wa siku mahesabu tumefeli.
Ndio.
Ndani ya mahesabu mtihani wetu tumefeli. Hiyo inaitwa tumefeli kiukweli.
Ndio, leo mmefeli. Kwa hiyo zile calculator leo hazijafanya kazi yoyote kabisa.
Kiufupi, kalkuleta zetu zimetufelisha, zimesababisha mahesabu yameenda tofauti kabisa, tumefeli kusema ukweli.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeah.
Okay, hii imetokana kwamba kikosi sio bora au ni nini ambacho kimefanya mpaka Yanga amekuwa na yeye anaishia kwenye hatua ya makundi?
Hapana, Yanga Africa itabaki kuwa bora, itabaki hapo hapo. Yanga itabaki kuwa bora, ni bora zaidi. Ila ni ukweli, kusema ukweli tumefeli. Lakini Yanga itabaki kuwa bora kama ilivyokuwa bora. Mimi sina uwezo wa kuichambua Yanga kusema kwamba imefanya hivi, imefanya hivi, lakini Yanga ni bora, itabaki kuwa bora. Ila mahesabu tumefeli.
Okay.
Na kilichotufelisha tunakijua. Mechi ya kwanza ndio iliyotufelisha.
Ni nini? Yeah.
Mechi ya kwanza hapo kwa Mkapa ndio iliyotufelisha, ndio mahesabu yalienda tofauti. Kwa hiyo mimi sina cha kusema kwamba Yanga sijui ni mbovu, sijui nini, ni mlaumu mshabiki, ni mlaumu kiongozi, ni mlaumu mchezaji. Hapana, ila Yanga mahesabu yetu yametufelisha toka mwanzo. Hesabu ya kwanza kabisa sisi na El Hilal ndiyo imetufelisha mpaka leo. Hicho ndo cha kulaumu, hesabu yetu ndio ilipotufelisha.
Okay, kwa hiyo ile gusa achia twende kwao kwenye ligi ya mabingwa ndo basi tena tunarudishwa kwenye ligi kuu.
Gusa achia, gusa achia, twende Jangwani.
Twende kwao. Kwa sababu gusa achia twende Jangwani.
Gusa achia, twende Jangwani.
Kwa hiyo kuna taarifa gani ambazo unaona kabisa basi kwenye ligi kuu sasa, kwa sababu bado mpo nafasi ya pili. Je, na huku tarajia kwamba msichukue ubingwa au itakuwaje?
Moto utawawakia wale wanaofikiria kwamba Yanga imepotea, moto utawawakia.
Kwa hiyo hasira zote zinahamia kwenye ligi kuu, si ndio?
Watakoma. Hasira, tunarudi kwa hasira. Yule ambaye nakutana naye kwa mara ya kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, shughuli anayo.
Okay. Okay, shukrani sana mwanangu.
Nashukuru sana.
Poa.